Nene kubwa ni siku moja kabla ya uchaguzi wa viongozi katika ngazi mbalimbali wa shirikisho la soka Tanzania TFF, mgombea nafasi ya ujumbe ya kamati ya utendaji kanda ya mikoa ya Iringa, Mbeya na Songwe, Cyprian Kuyava amesema endapo atafanikiwa kupata nafasi hiyo atawekeza kwenye uboreshaji wa soka mikoani ili kuongeza uwezekano wa kuwa na timu bora ya taifa kwa Tanzania. Mwanahabari wetu arifu zaidi.
Akizungumza na Channel 10 katika mahojiano maalumu leo mjini Dodoma, Cyprian Kuyava ambaye ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Iringa IRFA amesema soka linahitaji uongozi thabiti unaolenga kupanua wigo wa ushirikishwaji wa dau mbalimbali katika mchezo huo ili kupata matokeo tarajiwa.
Na kilichonisukuma hasa nadhani ni kwamba naona kuna gap au kuna deni katika utumishi wangu wa mpira. Nimetumikia mpira wa Iringa kwa muda wa miaka 5 sasa, naelekea miaka 5. Nimepata mafanikio ambayo nimeyapata, lakini pia kuna changamoto mbalimbali ambazo kawaida zipo, tumeweza kupambana nazo na tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tumesema kwamba lengo limefanikiwa, maana tulipoingia katika uongozi tulikuwa tumeahidi kwamba lazima tupandishe timu daraja na tumepandisha timu mbili.
Kuyava amesema wakati umefika sasa soka la Tanzania kuongezewa vionjo vya elimu na ujuzi katika uendeshwaji wake, lakini pia amesisitiza uwekezaji katika miundombinu ya mchezo huo na hasa katika ngazi ya mikoani ambako amesema ndiko tanuri la vipaji vya wachezaji linapatikana.
Viongozi pia wa vyama vya mikoa, wilaya, kamati tendaji, nadhani kuna vitu ambavyo wana miss, kuna gap linakosekana. Kwa mfano swala la elimu. Elimu ni kitu muhimu sana katika sehemu yote. Ili ufanikiwe lazima uwe na elimu ambayo ni bora na kile unachokiongoza.
Uchaguzi wa viongozi mbalimbali wa shirikisho la kabumbu nchini TFF unataraji kufanyika hapo kesho mkoani Dodoma, ambapo utatanguliwa na mkutano mkuu wa shirikisho hilo wenye ajenda moja ya uchaguzi. Clement Sanga, Dodoma, Channel 10.